Wa Azaki sasa kwenye utawala wa sheria. Mnajua asasi za kiraia hasa NGOs zinafanya kazi kubwa sana ya sheria, kuziangalia sheria kabla hazijaenda hata bungeni. Kwa mfano asasi zetu ambazo ni za sheria moja kwa moja, hakuna mswada unakwenda bungeni hatujaletewa kama wadau. Tunashukuru kwa huo ushirikiano na tunauangalia, tunauchambua, tunachambua, tunachambua. Hata sheria ya NGO wakati inakuja ilikuwa ina changamoto nyingi kuliko hii sasa hivi. Nakumbuka tulichambua LHRC na Twaweza tulifanya hiyo kazi, asilimia 33 ya mapendekezo ya Azaki yalichukuliwa kwenye ile sheria, 33%. Kwa hiyo pale mnavyoona kuna asilimia 33 ya uzuri wa Azaki ambao uko kwenye ile sheria. Kwa hiyo miswada yote tunaipitia, inakwenda bungeni, inakuwa tayari ina maoni ya wadau na mengi wanayachukua. Na sasa hivi kuna miswada mingine ambayo tunaendelea kuipitia ambayo ikipelekwa tunaamini asilimia kubwa sana itachukuliwa, kwa sababu tumeona hata political will imekuwa nzuri zaidi kwenye masuala hasa ya rule of law. Lakini pia asasi za kiraia kuna ambazo zinafanya moja kwa moja kazi ya kutoa elimu kwenye masuala ya rule of law, masuala ya utawala wa sheria na kadhalika. Hiyo elimu inasaidia tu sio beneficiaries wetu, inasaidia hata viongozi wetu. Kwa mfano ripoti mbalimbali zinazotolewa alizozitaja Francis, ya Policy Forum, sijui LHRC, sijui nani nani, zile zinatumika na watoa maamuzi, zinatumika. Mimi huwa nafuatilia bunge japo sio live, lakini kwa yale mijadala ambayo ninaweza kupata access, unakuta wanarifaa, wabunge wanarifaa ripoti zetu ndio zinakuwa referred kwamba kwa mfano ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2020 ilisema matatizo mengi sana ya watoto wanabakwa na kadhalika. Unafurahi kwamba kumbe utafiti wetu ule wa haki umesaidia mtunga sera kubadilisha terrain au kubadilisha uamuzi au kubadilisha jinsi ambavyo tunaenenda kwenye masuala ya utungaji wa sera. Kwa hiyo inasaidia sana sana. Hizo ni taarifa za asasi za kiraia.